Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Wa PMTV, muda huu tupo msibani kwa marehemu Mzee Pembe, na hapa tupata nafasi ya kukutana na mwigizaji mwenzake nguli kabisa kutoka hapa nyumbani Tanzania, Mtanga. Mtanga, heshima yako.
Bwana nashukuru sana.
Pole sana kwa msiba.
Ni msiba wa Watanzania wote na Mungu atupe wepesi katika kipindi hichi kigumu.
Sawa, taarifa za msiba wewe ulizipata wapi?
Mi taarifa za msiba alinipigia Senga. Maana Pembe Senga huwa nao mara nyingi tunawasiliana wasiliana sana tu. Kwa hiyo kipindi marehemu ndio yuko hospitali hali mbaya, Senga alinipigia akaniambia, Mtanga bwana, kuna swala hili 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 hili. Nikamuuliza vipi nije? Akaniambia tulia, litakalotokea lolote nitakwambia. Sasa kama mtu mzima kidogo nikawa nasikia kama kengele ya hatari. Baada ya kama lisali moja akanipigia tena, nikastuka sana kweli kupokea simu, akaniambia mwenzetu hatuko naye. Nilikuwa niko nyumbani. Kwa hiyo kilichofuata ni kujiandaa na kusogea eneo la tukio tu.
Taarifa za labda za ugonjwa wake ulizipata kabla?
Ugonjwa kama ugonjwa ile rasmi kwa kweli sijazipata, isipokuwa nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa Bukoba mwezi wa 8 kwenye nane nane ile ya Bukoba, katika tarehe 9, 9, 10 hivi akawa anajisikia vibaya. Tulipanda jukwani na kina Saida Karoli na yeye na mimi. Sasa hakumaliza ile show, akaniacha jukwani, mimi nikaperform mpaka mwisho bila watu kujua. Nilivyorudi kule nyuma backstage nikamuuliza vipi mzee wangu? Akaniambia mimi mwenzako hapa nilipo sijisikii vizuri, na kweli alikuwa na hema kwa nguvu, umeona. Hujisikii vizuri? Nikamwambia labda mstuko tu, lakini sio mbaya, mimi huko nitapambana nitamaliza, wala usijali, tulia kwanza. Kwa hiyo ile show nikapambana nayo mimi hadi mwisho. Muda ulivyoisha show tukaondoka tukarudi hotelini. Akanambia hali yangu mimi sio nzuri, najisikia kama pressure. Kwa hiyo we utaendelea, mimi nageuza. Tukamuita muandaji wa ile show pale, tukaongea naye akamruhusu, basi nenda bwana mzee wangu huyu Mtanga abaki amalizie. Kwa hiyo mimi nikabaki nikamalizia. Nilivyorudi nikawa namjulia hali, vipi unaendeleaje? Safi. Siku moja tukakutana kwa Kiwewe, alitualika kwenye YouTube channel yake. Nikamcheki vipi, bwana bado kweli alikuwa anamwagika jasho alafu ana hema. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo nilikuwa naijua mimi. Hata Senga alivyonipigia akasema bwana amekufa kwa pressure. Pressure.
Umefanya naye kazi kwa karibu sana na kwa muda mrefu sana tangu mpo Kaole kule, miaka mingi sana imepita. Kwa sisi ambao maybe tunamfahamu kupitia mitandao, marehemu Mzee Pembe alikuwa ni mtu wa aina gani?
Pembe alikuwa ni mcheshi. Pembe alikuwa ni mtu mwenye kutoa ushauri. Anapoona unatoka nje ya reli mtashauriana, kwa sababu mimi alinizidi, ni kaka zetu wale kwenye game hii. Kwa hiyo anakuita mnashauriana, umeona, ni mtu ambaye mnasukumana sukumana masiara mengi. Mimi naye tulikuwa tunataniana sana. Mpaka kufika kipindi ile bwana wewe ununue kiwanja sijui nini, yani ile tunataniana, umeona. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni muhimu sana kwangu, na nilikuwa kila baada ya muda ipiti wiki lazima nimjulie hali, lazima anipigie na yeye, tukipoteana kidogo ananitafuta. Kwa hiyo nilikuwa niko naye karibu, umeona, nje ya kazi, kwa sababu kwenye kazi alikuwa karibu sana na Senga, lakini nje ya kazi tulikuwa tunawasiliana sana.
Sawa, naamini waigizaji mna vyama vyenu ambavyo mnashirikiana kwenye vitu mbalimbali. Hili lilifika kwenye vyama, lakini pia ushirikiano wa waigizaji wengine ukoje?
Kwenye chama itakuwa limefika kwa sababu lenyewe kwanza alikuhitaji promo. Ni kitu ambacho Pembe kila mtu anamjua, ni mtu ambaye ameishi na kila mtu vizuri. Kwa hiyo lenyewe tu lilivyotokea kila mtu alistuka, watu wote tumehuzunika. Kwa hiyo kwenye chama litakuwa lenyewe limejifikisha huko hata kama lijapelekwa na mtu. Na kuhusu ushirikiano, sisi tunaishi vizuri, na maana ndio maana unakuta walio wengi leo wamejitokeza, wachache ambao hawajajitokeza ni kwa bahati mbaya tu, lakini wako nao, tuko nao pamoja kimawasiliano, kimaelekezo tuko nao pamoja.
Wanasema kifo ni fumbo, lakini pia ni funzo kwa sisi ambao tunabaki. Ni lipi haswa ambalo tunatakiwa kujifunza kwa hiki ambacho kimemtokea ndugu yetu?
Unajua wakati mwingine binadamu tumeumbwa kwa kusahau. Sasa Mwenyezi Mungu anaweza akakukumbusha kupitia mtu wako wa karibu, kupitia ndugu yako, kupitia rafiki yako.
Kwa hiyo kifo cha Pembe, Mwenyezi Mungu anatukumbusha wasanii karibu wote, wawe wa mziki, wawe wa comedy, wawe wa filamu, kwamba tunapofanya mambo yetu itafika siku tutakuwa kama Pembe, watu wanatulilia. Kwa hiyo tujiandae, umeona, kwa kufanya mema, tupendane, tuishi vizuri, umeona. Kwa sisi Waislamu tunasema kulu nafsi zahikatul maut, yani kwamba kila chenye uhai lazima kuna siku moja watu watakuwa wanachota chepe la mchanga kukifukia, kikiwa kwamba kimeshaaga duniani. Sasa unaendaje huko? Ni sisi wenyewe kujiandaa. Kipindi hichi tumekopeshwa uhai na Mwenyezi Mungu. Tujiandae kwa kutendeana mema, kupendana, kuishi vizuri. Hata siku ya mwisho inapokufikia tuwe mfano kama alivyofanya Pembe hivi, umati umejitokeza, ni inaonyesha ni mtu wa aina gani kwa binadamu wenzake.
Sawa, tupo pia karibu na mzee.